Leo nitaguzia jambo ambalo ni la maana sana katika ndoto. Najua somo la ndoto inakuwa ni very wide, na leo sitaweza kuguza kila kitu kwa wakati mmoja. Katika ndoto kuna vitu ambavyo huwa vinaitwa symbols, message, time, characters, signature na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo leo nataka niguzie jambo ambalo linakuwa la maana, linaitwa characters. Characters katika ndoto hawa wanakuwa ni wale tunaita wahusika wakuu, main characters in the dream, or rather characters. Na characters hawa unaweza pata wakati mwingine wakawa ni wanyama, na wakati mwingine wakawa ni wanadamu. Kwa mfano, umewahi sikia katika ndoto mtu anakimbizwa na wanyama, kama kukimbizwa na mbwa au hata kuumwa na mbwa, paka, nyoka na vitu kama hizo. Au wakati mwingine unaweza ukapata ni mtu anakimbizwa na watu ambaye hawajui au mtu ambaye anamuinda. Au ndio ninaita characters, wahusika katika ndoto. Kwa hivyo kuna jambo ambayo ningependa tulione la tatu, ni ya kwamba ndoto huwa inatoka kwa Mungu, na wakati mwingine ndoto inaweza ikatoka kwa shetani, na wakati mwingine ndoto ikatoka kwa mawazo ya mtu. Na nitatengeneza video nyingine ya kuweza kueleza tofauti ya ndoto inayotoka kwa Mungu, kwa mawazo ya mtu, kwa adui au kwa shetani. Kwa sababu watu wengi mara nyingi huwa wanapuuza ndoto zao, lakini hawaelewi kuna ndoto zingine sio za kupuuzwa, ni ndoto ambazo zinakuwa na ujumbe ya maana sana. Na pia kuna watu ambaye huwa hawaoti ndoto au wakiota huwa wakumbuki. Nitakuja kufundisha kuhusiana na vitu kama hivyo muda sio mbali. Lakini tuangalie andiko hili katika kitabu cha Ayubu mlango wa 33 kuanzia mstari wa 14, soma hadi 17 kwa wakati wako. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajaliapo watu, katika usingizi kitandani. Basi tunaona Mungu huwa ananena kupitia ndoto na maono. Na pia kwenye video nyingine nitaeleza tofauti ya ndoto na maono na ile tunaita trance, na nitaguzia pia ile inaitwa astral projection na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu ya muda nataka tuangalie characters. Katika characters ni vyema kuelewa hizi characters unaweza ukaziona kwa ndoto. Huwa inaweza ikawa wakati mwingine hata ni malaika au viumbe vya rohoni, spirit beings, na wakaja kwa mfano au wakaja wakiwa wamejivika sura ya mwanadamu fulani unayeweza kuwa unamjua au haumjui. Kwa mfano, unaweza ukaona mama yako kwa ndoto, baba yako kwa ndoto, shangazi, mjomba, ndugu au dada, rafiki wa zamani au hata rafiki, lakini ikawa haimaanishi huyo rafiki, ikawa inamaanisha ni roho au ni spirit fulani. Kwa mfano, katika hiki kitabu Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23, maandiko yanasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo hapo tunaona kuko na mwili, kuko na roho na kuko na nafsi. Na katika mwili, mwili ni outer being ambaye tunaona, naye roho ni ile ndio mtu mwenyewe, lakini ni kiumbe ambacho hakionekani. Na ile inaitwa nafsi. Hii naye nafsi inakuwa ndio ile combination au mkusanyiko wa hisia za mtu na mawazo ya mtu na uamuzi wa mtu. Kwa hivyo nataka muda mchache ambaye nimebakisha, less than 5 minutes, niweze kukueleza jambo hili. Kuna wakati unaweza ukaona a character in a dream au mtu katika ndoto, na huyo mtu ikawa inamaanisha ni mwili wako. Na wakati mwingine unaweza ukamwona pengine mtu fulani, na huyo mtu akawa anamaanishanga ni nafsi yako. Na wakati mwingine unaweza ukamwona mtu fulani katika ndoto, na kumbe huyo mtu huwa anamaanisha ama huwa inamaanisha ni roho yako ama spirit yako. Ndio unaweza ona katika ndoto fulani ukiwa umefurahi, you are excited, ukalala ukiwa umeshinda kwa mood mzuri ya kufurahi, au umekuwa na habari njema, utaona ndoto yako inakuwa tofauti sana kuhusiana na ndoto wakati umelala ukiwa umekasirika ama umekwazika, kwa sababu hali yetu ya maamuzi ama hali yetu ya hisia ama maisha yetu ya kawaida yanaweza yakachochea sisi au yakapelekea sisi kuandamwa au kukaribisha roho fulani. Mfano mwingine ambaye unaweza ukaelewa kwa haraka, wakati wowote unaweza ukamwona, pengine niguzie mfano wangu mimi, wakati nilikuwa mlevi, mnywaji au mvutaji wa pombe, wakati ningekunywa pombe, kuna mtu fulani ningeona tunapigana au ananikimbisha. Na wakati ningevuta bangi ningeona kuna mtu fulani ambaye ananikimbiza au anataka kuniibia pesa fulani. Kwa hivyo zile vitu ambavyo ningetumia, hizi tunaita negative habitual behaviors, ambazo zilikuwa niko addicted ndani yake, zilikuwa ni roho fulani ambaye inachochea au inanipelekea au inanisukumia mimi kuweza kunywa pombe au kuvuta bangi, na hata wakati mwingine unaweza ona kufanya usharati. Na hata leo pengine kuna mtu ninaweza nikamuona kwa ndoto zangu na nikajua mtu ambaye niko na yeye, iwe ni mchumba au pengine ingawa ingekuwa ni mchumba au ni mtu nimejiingiza kwa mahusiano naye, ningejua na kutambua huyo mtu ako na roho ya usharati au ya ukahaba au ya umalaya. Kwa njia gani? Ilichukua muda mrefu sana kuweza kusoma na kuelewa karakta fulani huwa anakuja kwa ndoto zangu, au mtu fulani huwa anaonekana kwa ndoto zangu wakati ninafanya tabia au najihusisha kwa jambo fulani. Kwa hivyo ni tamaa ya moyo wangu Mungu aanze kukufundisha au aweze kukusaidia kuelewa ya kwamba unaweza kuwa unapigana vita fulani vya kiroho, lakini zile vita zinatokana na tabia yako ambaye huwa unashinda ukiyafanya au ukiyatenda. Na pia uweze kuelewa unaweza ukaacha tabia fulani katika maisha yako au dhambi fulani katika maisha na ukaona maisha yako inabadilika. Kuna msemo ambaye huwa inasema tofauti ya sisi jana na leo, au tofauti yako wa jana na leo ni ile maamuzi utakayefanya kwa maisha. Kwa hivyo ukitaka maisha tofauti ni lazima ufanye maamuzi tofauti. Kwa hivyo unaweza ona kuna vita vya kiroho ambavyo haviishi ni kwa sababu kuna roho ambaye wewe umekataa kuacha kuitumikia. Kwa hivyo ukitaka kuanza kuona matokeo tofauti maishani ni lazima uanze kufanya maamuzi tofauti maishani. God bless you. Shalom.